La msingi la kufahamu hapa ni kwamba machafuko yoyote yanapokuwa yanatokea, huwa kunakuwa na vinara wanaoshawishi watu wengine kuingia katika vurugu na machafuko. Lazima tuwe makini sana, kwa sababu katika mpango wa Mungu, Wagalatia 6 mstari wa 5 nasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mbele za Mungu huwezi kusema nilishawishiwa na fulani ndio maana nikafanya hivi na vile. We mwenyewe ndio utatoa hesabu yako mwenyewe. Adamu na Hawa katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka 19, Adamu alikula matunda aliyokatazwa kuyala. Sasa Mungu akamuuliza, kwa nini umekula haya matunda? Adamu akasema, mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa matunda nikala. Akaulizwa mwanamke, na wewe vipi? Akasema, nyoka alinidanganya nikala. Katika hukumu ya Mungu, Mungu aliwadhibu wote. Nyoka aliadhibiwa, Adamu aliadhibiwa, na yule mwanamke naye aliadhibiwa, kwa sababu kila mmoja atalichukua furushi lake mwenyewe. Mithali 1:10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Maana yake kama atatokea mtu akakushawishi, twendeni tukafanye vurugu, twendeni tusikubali, tukafanye machafuko, wewe usiingie tukimkumbo mkumbo ukafata mkumbo kama nyumbu. Wanakwenda tu namna hiyo, wanajikuta wote wameishia mbali, wamekufa kwa sababu wamemfuata tu fulani. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Na